Kibali cha kusogea mbele zako, uliyenipa neema ya kusogea mbele yako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema, kwa ajili ya ushindi ulionipatia leo, mchana wa leo, Jumapili ya leo. Nimeuona mkono wako ukitenda juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba wa mbinguni, ninahitaji nguvu yako ikawe juu yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Weka makofi yako kwa Bwana Yesu. Haleluya. Hebu mfuate jirani yako, mwambie hongera kwa kufika siku ya leo. Mwambie kabisa hongera kwa kufika siku ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba tuketi kitabu kile cha Isaya sura ile ya kwanza mstari ule wa 26. Unaweza kutusomea pale Isaya 1:26. Anasemaje?
Nami nitarejeza upya waamuzi wako kama walivyokuwa hapo kwanza.
Ndiyo. Nami nitarejeza upya waamuzi wako kama ilivyokuwa hapo kwanza. Kabla sijaenda zaidi, nahitaji niseme kwamba sasa tuko mwisho mwisho wa kumaliza nini? Pigia Yesu makofi kwa sababu umefika siku ya leo. Haikuwa rahisi, si ndio? Haikuwa rahisi. Kuna wengine waitamani walimalize mwaka. Mara nyingi unasikiaga hilo neno Hilo neno wangapi wanalisikiaga? Yaani watu wengine waitamani wawepo lakini hawapo. Mwambie Mungu Si mara nyingi anatajwa kwenye makanisa. Lakini nikuulize swali. Mara ngapi unatafakarigi neno la namna hiyo? Kwamba wengine hawapo ila wewe uko. Waga unachukua muda wa kutafakari kitu cha namna hiyo? Jibu ni hapana. Ukilisikia tu kwanza halikuingii moja kwa moja wapi? Moyoni, si ndio? Lakini huwa kuna sababu ya maneno yale kuyataja. Kabla sijaingia kwenye somo, nakupa hadithi moja. Siku moja padri mmoja alikuwa anaongoza misa. Amen. Baadaye akatamka akasema, we naongea unisikilize. Huwezi kujua kesho we mwenyewe ndio tunafanyaje? Kesho mimi nakuja kuongoza nini? Ibada ya maziko kwako. Bwana asifiwe sana. Sasa pale pale kulikuwepo na mzee anakaa amelala tu. Padri anaongea, yeye amefanyaje? Ile siku padri anasema, yani ile jioni ile wanamwaga padri anaondoka. Alikuwa hajafika mbali ile kufika parokiani. Kwa parokia nyingine ziko mbali. Anapigiwa simu kwamba kuna mzee amefanyaje? Amefariki. Mle mle alipotoka kufanyaje? Hivyo kesho yake akabidi arudi tena kufanyaje? Kuongoza nini? Kuongoza ibada. Akiwa pale pale anamwambia, kama nilivyowaambia jana kwamba huwezi kujua kesho na kesho kutwa nini kinafanyaje? Kinatokea. Yamkini natoka hapa. Yeye anasema hivi, yamkini natoka hapa ninaenda kwenye misa mingine. Alafu akamwambia, unajua kuhudhuria misa ya mazishi na yenyewe ni nzuri. Kwa sababu mimi natoka na cha kwangu. Anasema mimi natoka na sadaka, nyie mnatoka na kilio. Alikuwa hajafika, Anapigiwa simu, sister amefanyaje? Yaani ile maneno aliyatamka akafanya mazishi zaidi ya matano mfululizo. Bwana asifiwe. Na unajua kwa nini nakwambia hivi? Kuna maneno ukiyasikia, kwa mfano wenzio hawapo, ila wewe umempa nini Mungu? Bwana asifiwe. Wengine wamekufa, wewe umempa nini nani? Hivi mnanisikia?
Amina baba.
Nashangaa huyu mwanao mimi nikianza kufundisha ndo analeta fujo. Sasa tunaingia mwaka mpya. Nini? Mwaka mpya. Nikawa nasema leo kwamba inawezekana kabisa unaona Jumatano ni mbali, lakini nataka nikwambie sio mbali na wala sio karibu. Amen.
Amina.
Sio mbali kwa wale ambao wameamua kukaa na nani? Na Mungu. Lakini sio karibu kwa wale ambao hawana neema. Bwana asifiwe. Nilikuwa nashuhudia mchungaji mmoja, wamemwandika, wamempost kwenye mtandao kwamba alikuwa ametoka kualikwa kwa ajili ya ibada, akafika njiani akagongwa na gari akafa hapo hapo. Sasa wakawa wanafuatilia moja kati ya vitu alivyokuwa anavifundisha, akiwa anasisitiza habari ya nini? Habari ya toba. Bwana asifiwe. Sasa na mimi nataka nikwambie, kabla mwaka hujaisha, kuna vitu nahitaji kuvitubia, kumwambia Mungu nisamee tu, nahitaji kuanza upya. Lakini leo hii kwenu ninyi hapa, jipigie makofi. Kuna kitu kipya nataka nikizungumze, namna ya kushinda nini? Mambo magumu. Haleluya. Huu ni wakati tuliopo, ni wakati ambao kila mmoja anatamani kushinda. Haleluya. Kila mmoja anatamani ashinde katika jambo fulani. Kila mmoja anatamani avuke katika hatua fulani. Yaani watu wote unaowaona nje wanatembea, wanafanya kazi, kila mmoja anatamani afike hatua fulani. Hakuna anayewaza kaburi tena. Lakini hao hao watu ambao hawazi kaburi wanatamani wawe na vitu fulani, wawe na maisha fulani, wawe na hali fulani. Na hiki yamkini ndo kinakuleta mpaka madhabahuni. Nataka nikwambie, juhudi zako za kumtafuta Mungu si za bure. Sio za bure. Haleluya. Juhudi ya wewe kumtafuta nani? Mungu sio ya bure. Ongeza makofi kama unaamini hilo. Haleluya. Katika hali ya kuwa unatafuta yale maisha au kuwa sehemu fulani au kuwa mahala fulani au kuwa hatua fulani, yako mambo mengi huwa yanatokea yanayoumiza, yanayokatisha tamaa, yanayokera, yanayokurudisha nyuma. Lakini katika yote hayo bado Mungu anaendelea kukutazama kwa jicho la karibu kabisa. Haleluya. Ndiyo maana Biblia inaandika kwamba Mungu hamtupi nani? Hamtupi nani? Maana yake Mungu hamtupi yule anayemjilia kila wakati. Hivyo kama unamjilia Mungu kila wakati, amini kwamba katika ile hali ya masumbuko na kutafuta, Mungu bado anakutazama na anaangalia hatua yako. Bwana asifiwe sana. Anaitazama nini? Hatua yako. Si kwamba Mungu akuone. Nataka nikwambie ukweli. Mungu huwa anamtazama mtu kila hatua anayefanyaje, anayepiga, kila hatua. Hata ukiwa unaimba, Mungu anakutazama. God is watching you. Amen. Bwana asifiwe sana. Si kwamba Mungu hakusikii, no, anakusikia.
Si kwamba Mungu hakuoni, anaona unavyoamka asubuhi ukatoka nje ukawaza, hivi leo nakula nini? Hivi leo mimi naenda wapi? Leo mimi nafanya nini? Hela napata wapi? Chakula napata wapi? Nadaiwa ada, nadaiwa kodi, nadaiwa hiki, nadaiwa Mungu anaangalia vyote. Lakini kitu ambacho kinaweza kumzuia zaidi, je, wewe ni mja wako? Ndiyo unateseka, ndiyo unaumia, una mume. Je, umeenda kumwambia mwanaume nataka hela matumizi? Jibu hapana. Una mzazi, ushasema shida yako kwa mzazi? Jibu hapana. Hivyo hivyo na Mungu anatamani useme mbele yake, uzungumze na yeye, usemezane na yeye. Ndio maana anasema njooni tufanyeje? Tusemezane, njooni tuzungumze. Mungu anapenda mazungumzo na wewe. Haleluya. Huwezi kuzungumzia wakati mgumu kama utoki, kama uwazi. Najua mimi mtumishi napita wakati mgumu, wewe uko vizuri, jipigie makofi. Ni kwa sababu unawaza. Kuna mambo unayawaza. Unayawaza, ndio maana unaona unapitia wakati mgumu, unaona yaendi, hayafanikiwi. Lakini usipoyawazia utaona kawaida. Na kawaida Ibilisi huwa anafanya watu kuishi kawaida, wasiwaze. Kumbe lazima uwaze. Kuwaza kwako ndio kutasababisha hatua ya wewe kuendea kile unachokihitaji. Kama unaelewa sema amina. Haleluya. Lazima ufanyeje? Lazima ufanyeje? Uwaze. Hayo mambo magumu unasema mimi napitia mambo magumu moja mbili. Yaani mtumishi, mara nyingi wakati huo unasababisha na unasababishwa na namna unavyowaza kuwa na wakati mgumu. Kwa mfano, unawaza ada ya shule, si ndio? Alafu ada ya shule hauna, si ndio? Sasa si unawaza ada ya shule na hauna, utajisikiaje wakati huo? Aya, tuseme kwamba hauna haja ya kuwaza nini? Habari ya ada ya nini? Je, utajisikia vibaya? Naongea na watu hapa. Ndio, hauna ada ya shule, haulishi yoyote, utajisikiaje vibaya wakati hauna chochote kinachofanyaje unachokiwaza? Ndio maana ukikaa na watu wengine wanakuambia, yule anawazaga nini? Yule hana cha kumwazisha yule. Hana watoto, hana anayemsumbua. Lakini mimi ninayewaza mara watoto, mara ada, mara kile, mara It means huyu anatuambia kwamba anapitia wakati mgumu ya kusolve matatizo yote. Kitabu cha Waamuzi 6:53. Tusomee haraka.
Na mwanamke mmoja
Na mwanamke mmoja
akabwaga jiwe la kusagia la jiwe, nalo likampiga Abimeleki kichwani na kulivunja fuvu la kichwa chake.
Pigie Yesu makofi. Keti tu niseme, huyu mwanamke katika utawala ule wa mfalme, wananchi walifikia hatua wakamchukia nani? Mfalme. Wakakasirika, wakawa na wakati mgumu kiasi kwamba kila mmoja akawa anatamani mfalme angepata mabaya. Sasa siku moja ikatokea vita. Bwana asifiwe. Ikatokea nini? Vita. Abimeleki akaenda kupigana vita, akashindwa, akakimbia. Alipokimbia akakimbilia kwa Mama Daudi. Mama Daudi mwenyewe ana hasira na nani? Na huyo mfalme. Akasema, kwa sababu umekimbilia kwangu, Mungu anipe nini? Tunavyokutafuta wewe, Akamwambia Mama Dori, akamwambia kaa hapa nikuletee glasi ya maziwa. Sasa ili wasikuone, naomba ujifunike hili shuka la Daudi. Akamfunika. Huyu akiwa anajua labda anaenda kutafuta nini? Kutafutia glasi ya maziwa na maji. Kumbe huyu analetewa nini? Jiwe. Huyu amejifunika huko, hajui kinachofanyaje? Kinachoendelea. Alijikuta jiwe liko wapi? Kichwani, na amekufa. Sababu Biblia inasema jiwe likavunja nini? Fuvu la nini? La kichwa. Matatizo yanapokuwa magumu zaidi, lazima uchukue hatua kama ya huyu mama. Angalia, huyu mfalme amekimbia vita, amekimbia wanaume, lakini anaangukia kwenye mikono ya mwanamke aliye dhaifu. Unaweza kujiona wewe ni dhaifu kwa wakati fulani, kwa hali fulani, lakini nataka nikwambie, haijakukuta la kukuta, huo udhaifu utaondoka. Amina, hata haitoshi. Huo udhaifu utaondoka. Mimi unajua mimi siwezi kitu fulani, haijakukuta. Na Mungu anahitaji watu wa kudhubutu, wa kusema hapa tunapita, hapa tunaweza kusonga mbele. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu hapendi midebwedo. Hapendi watu wanaolialia. Unajua, unajua, unajua. Toa hiyo vitu. Kwa Mungu wote ni washindi. Na mbinguni hatutakuwa na vazi mbili, tutakuwa na vazi hili. Wote tutakuwa na magauni. Bwana asifiwe. Kila mmoja anahitaji ajue kwamba unahitaji ushinde mahali unapopapitia. Unahitaji upite hapo unapopita. Na hauwezi kupita kama utaendelea kulialia, kujihurumia. Anahitaji ushindi hapaswi kujihurumia. Oh, hizi kazi ni za wanaume. Aliyekuambia ni za wanaume ni nani? Nenda hata mashambani huko. Nakumbuka kuna mwanamke mmoja alinipokea Kenya pale. Yule mwanamke ni kiboko sana. Amejenga nyumba pale Kenya, lakini anatembea kila mkoa wa Tanzania kununua embe, mahindi na maharage. Maharage na mahindi anapeleka wapi? Kenya. Maembe analeta wapi? Tanzania. Akija na maembe anarudi na nini? Na mahindi na maharage. Magari mawili matatu. Kazi ya nani? Ya wanaume. Sasa inakuwaje kazi ya mwanaume? Ni kwa sababu yule anakesha kwenye magari, anakesha mashambani, anakaa huko, hakuna anayemtuma. Yaani yeye kazi yake ni kumwambia wewe nani, pita pale nikusanyie embe zangu, pita pale nikusanyie yeye kazi yake anakuja na gari, anapakia mzigo, anakwenda. Nikawa namuuliza wewe unawezaje? Akasema hii inabidi kwanza ujitoe roki wapi? Kichwani. Mwaka huu unaoingia kuna jambo nataka niongee na wewe. Mwaka huu usijihurumie. Hakikisha unapita kwenye hilo pito. Hakikisha unapita kwenye hizo daraja. Na Mungu atakupea nguvu ya kupita kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema lazima nipite.
Lazima nipite.
Sema tena.
Lazima nipite.
Huwezi kushinda mazingira magumu kama hasira ya uchungu havijaingia kwako. Yaani hauna uchungu na hasira. Angalia yule mwanamke. Anasema wewe mfalme hakumwambia umetuchosha. Alimwambia mheshimiwa, mimi nitakuficha. Akachukua blanketi akafanyaje? Tusomee mstari wa 50, 48. Anasemaje? 48 hapo.
Basi Abimeleki akakwea kwenda kilima cha Salmoni, yeye na wote waliokuwa pamoja naye. Naye Abimeleki akashika shoka mkononi mwake, akakata Moja katika miti, akalishika na kujitweka fuzini mwake. Akamwambia hao watu waliokuwa pamoja naye, haya mlioniona mimi kufanya, fanyeni upesi vivyo kama nilivyofanya mimi.
Sasa hapa hawajakuelewa. Yaani maana yake sisi hapa tunahitaji kuondoka maana kwa maadui zetu. Tunachohitaji kukifanya, nawaambia sasa wanangu, hapa sura zetu zinafanyaje? Zinajulikana. Kata matawi ya miembe. Tukishakata matawi ya miembe tunayavaa hivi. Tunafanyaje? Sasa kama tukitembea tumevaa matawi ya miembe, nani anatuona? Na yeye akafanyaje? Akawaambia watu wake kwamba mimi nilivyofanya fanyeni na ninyi hivi. Tuendelee. Anasema
Basi watu hao wote vivyo wakakata kila mtu tawi lake,
kila mmoja tawi lake,
wakamwandama Abimeleki,
wakamwandama Abimeleki,
wakayaweka hayo matawi pale ngomeni na kuiteketeza moto hiyo ngome
Ngome ikateketezwa
juu yao. Basi hivyo watu wote wa hiyo buruji ya Shekemu wakafa. Walipata kama watu 1,000 waume kwa wake.
Huyu mfalme aliua watu wengi.
Ndipo Abimeleki alipokwenda Thebesi, akapanga kinyume cha Thebesi na kuutwaa. Lakini ndani ya huo mji palikuwa na buruji yenye nguvu, na watu wote waume na wake wakakimbilia huko. Nao watu wote wa mji nao wakajifungia ndani.
Wakajifungia ndani. Mbinu ya kupigana vita, kuna sehemu huwezi kushinda. Unaona, aliwaua wanaume kwa wanawake, lakini yuko mwanamke mmoja, sema mwanamke mmoja alijitoa mwana akasema, mimi huyu mfalme niko naye, huyu jamaa tumemchoka, tumechoka na hii hali, tumechoka na kuonewa, tumechoka na mateso, lazima nimalize huyu. Mwambie na hapo kuwa na uchungu. Mbona mwambie? Kuwa na nini? Kama huwezi kuwa na uchungu, kuna hatua huwezi kufanyaje? Kupiga. Haleluya. Hasira na uchungu umpatia mtu nguvu ya kufungua kifungo alichowekewa. Nirudie tena. Kwa mfano, mtu amekuzoea sana. Yaani kila siku yeye anakuoneaga tu, alafu unapoa. Hivi ukishikwa na hasira na uchungu nini kinatokea? Hata kama angekuwa na nguvu kiasi gani, toka hapa anakuambia mimi nilikuwa sielewi. Yaani mimi anapoa. Sasa ukimjia juu kamwambia wewe, mimi si wa hivyo tena. Basi kunifanyia hivyo mimi. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa sababu nimekunyamazia. Kwa sababu unaona mimi nipo. Hata kama alikuwa anakuonea siku hiyo atakuomba samahani. Kwambia jamani, naomba unisamehe. Lakini ukiendelea kupoa, utapigwa usiku na mchana. Utachukuliwa vyote vilivyo vya kwako. Utanyang'anywa mpaka faida yako. Lakini mwaka unaoingia adui atafute pa kwenda. Hakuna adui yeyote atakaye kuonea kwa jina la Yesu. Nasema hutaonewa tena. Ndiyo maana kitabu cha Isaya 1:20 anasema nitarejesha vyote. Wale waliodhani wanakuonea na vile walivyochukua watavirudisha. Faida waliochukua watairudisha. Biashara wamechukua watairudisha. Nasema watairudisha kwa jina la Yesu. Sema wairudishe kwa jina la Yesu. Wangapi waseme wairudishe hapa? Na wanasema wairudishe.
Ikawa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unapoendelea kuwa mpole, unatengeneza mazingira ya kushuka chini.
Amina.
Ndio maana kuambia ukitaka kuwa tajiri uwe katili, uwe na moyo mgumu. Yaani kuna watu waone kama vile sio ndugu zako, lakini ndugu zako. Yaani hata uliokuwa unawasaidia ndugu, unaamua kuwapotezea. Ngoja tu nikwambie kitu. Nikupe siri.
Amina.
Okay. Njoo pastor. Njoo na wewe. Natoa siri eh? Leta simu yako hiyo moja. Njoo simama hapa. Huyu, hii ni simu ya huyu. Si ndio?
Ndio.
Huyu ana shida ya simu. Huyu na huyu ni ndugu. Huyu anaomba nini?
Simu.
Na huyu ana simu. Aya, mpe simu. Maana amekuomba. Aya, wewe unabaki na nini?
Sina simu.
Ila
Simu kanipa mimi.
wewe
Sina simu.
aya, ondoka maana hauna simu. It means huyu anabaki bure. Hana nini? Hana simu. Kwa sababu simu amempa huyu. Hivyo huyu anaendelea kuenjoy na nini? Na simu. Lakini huyu akiwa anateseka bila nini? Simu. Ina maana huyu ametoa nguvu yake yote, amemkabidhi huyu. Mafanikio yake amemkabidhi huyu.
Amina.
Hivyo huyu anabaki bila chochote. Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Bila chochote. Aya, huyu anaenda nyumbani, anaenda analia. Huyu anaenda anafanyaje?
Anafurahi.
Anafurahi. Hivi ndivyo mnavyogawa neema kwa watu, mkijua mnawasaidia, kumbe ninyi mnajiumiza. Kuna watu wanaweza kuchukua matatizo yao ukayabeba, ukiwa unajua hapo unasaidia, Mungu atakubariki. Who told you? Wewe mwenyewe umeshindwa kujisaidia mahala kwenye hatua fulani, alafu unambeba ndugu na yeye unamuongezea hapo kwenye tatizo lako hapo hapo. Ina maana tatizo linaongezeka mara ngapi?
Mara mbili.
Kumbuka nguvu uliyokuwa nayo ilishindwa kuhimili tatizo ulilokuwa nalo la kwako binafsi. Sasa unaongezea tatizo lingine. Wewe utaishi maisha salama?
Hapana.
Ndio maana watu wengi walirudi nyuma kimaendeleo, kwa sababu kuna watu waliwabeba wakijua wanawasaidia, kumbe wanawapa vipawa.
Amina baba.
Okay, sawa, simama. Una simu mbili, let's say una simu mbili. Tuseme hii ni simu kubwa na hii ni simu ndogo. Huyu anakuomba simu, utampa nini? Moja ndogo. Wewe utabaki na nini? Kubwa, unatamba nayo. It means huyu ana uwezo, anaweza kugawa akabaki. Ila wengine mnagawa mna.
Maliza. Amina.
Kinachoua watu wengi ni hicho, si kwamba Mungu habariki watu. Angalia pindi unapopata, kuna watu lazima wainuke kuja kula.
Amen. Amina.
Yaani unaweza kuwa na kilo zako 5 ndani ukasema hizi nitamaliza nayo mwaka. Wakaja wanne. Zikiisha wanaondoka. Alafu nabaki, Mungu atanibariki. God will bless me. God anasema nimekubariki. Ndiyo maana angalia huyu mwanamke. Niambia baba, imeandikwa wapi? Nenda kamsome huyu mwanamke ambaye Alikuwa na chakula chake yeye na nani? Na mtoto wake. Wangapi? Agawi na yoyote, agawi yoyote, ni yeye na nani? Pindi Eliya anamjilia, huyu alimwonyesha msimamo, mimi sinaga chakula cha kugawa ovyo, ninakaa kwangu na nani? Na mtoto. Hata ndiko nakula ili nifanyeje? Nile kaishe nife na nani? Na mwanangu. Lakini Eliya, kwa sababu Eliya hakuwa mtu tu, alikuwa amebeba neema. Kuna watu wamebeba neema ya maongezeko.
Amen.
Kama Eliya alikula chakula kidogo na kikaongezeka kwenye ghala la yule mwanamke, je, hakuna watu wanaokula vya kwako vikapungua? Watu hawanielewi.
Amina.
Wanakula vyako vinaisha. Ulipokuwa unashuka, unatoka hapo,
Amina. Amina.
unaanza kuombaomba kama yeye. Bana huko hamna damu moja. Na yule aliyekuwa damu yako, hata ukimwambia jamani nikopeshe 200,000, wewe unayajua ya kwangu. Lakini asiyekuwa ndugu anakopesha hela nyingi sana. Damu nzito. Wewe nenda leo kamwambie Elia, naomba 400,000. Hivyo unafikiri asaidii wengine? Na mimi hapo ukiniuliza, hivi wewe nabii usaidii wengine? Ndugu zako vipi? Wewe usaidii wengine? Ndugu zako wako wapi? Kuna ndugu anakupa 300,000, 400,000, aliyekuletea simenti. Ila leo hii tunapoongea, hawa washirika hawa. Si umeona jana tumekula ubwabwa na soda. Sisi ni ndugu. Ni ndugu wa damu moja. Yesu ametuunganisha kuwa nini? Alafu tunaishi pamoja. Alafu sisi humu humu tunaweza kupeana mitaji. Bwana una shida gani? Yani mimi mtu akachukua 10,000 akafanyaje? Nenda ukitoka hapa, yani kafanye mazoezi. Toka hapa jifanye unalialia kwa ndugu yako. Mwambie basi niazime tu 50,000. Atacheka ha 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 ha. Umeomba, sijui umeomba wapi. Lakini leo hii nenda kwa rafiki yako umwambie rafiki, mama nani, nina shida ya subiri ngoja nione kama ndugu ni msaada wa karibu. Yaani kama unataka kuwa na ndugu, nyie kutaneni kwenye misiba na kwenye matatizo. Mmalize kuzika mrudi wapi? Kila mmoja kwao. Wana sema wana upendo.
Wana upendo. Wana upendo. Wana upendo.
Ya ukiona warokole hawana upendo au kawababadue mapepo hapo. Warokole wengi wana nini? Yaani Mungu kuja kwa wana wa Mungu ni kuleta nini? Upendo, kuleta ule undugu. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, ndugu, mama yangu na baba zangu na ndugu zangu ni hao wanaolisikia nini? Neno. Halo? Magumu unayoyaona yaliyoko mbele yako, Mungu aanze kufanya kuyadilute, ayadilute, aya? Yalikuwa ni mazito yapungue kabisa. Uanze kuona upenyo. Natangaza upenyo kwa jina la Yesu. Nasema natangaza upenyo kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako mimi sio kuhudhuria misiba. Mwambie tena.
Mimi sio wa kuhudhuria misiba. Mimi sio wa kuhudhuria misiba.
Hii misiba mnaipenda? Misiba ni mizuri kwa majirani. Maana watakuja na masufuria pale, watakuja na hotpot. Siku hiyo siku tatu hawapiki. Maana tunakula wapi? Msipike, tunakula msibani.
Nabii mbona anazungumzia habari ya misiba? Kuja nirudi madhabahuni. Haya, tusimame. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia ya atonya tuijue, imani woni na mwenyewe asema njoo na furaha tutaiona mioyo ikitakata sana kuonana na milele kukaa. Sema Baba, jioni ya leo yako mazingira magumu ambayo adui anaweka mbele yangu ili anikatishe tamaa, lakini siku ya leo ninaita ile nguvu yako kuyaondoa yote yale mazingira magumu yaliyokaa kama ukuta mbele yangu. Leo hii ninayaondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninayaondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninatamka kila ugumu wowote uliowekwa mbele yangu leo na uondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mimi ninakuabudu, Baba, mimi ninakuabudu wewe Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, Baba ninakuabudu, mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu Baba, nakuabudu wewe Baba, mimi ninakuabudu Baba, nakuabudu wewe. Mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mikono yangu Baba, mimi mbele zako nainama, mimi mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu mbele zako nainama, mimi Oh Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi Umejaa Baba, umejaa Baba rehema na neema. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema. Kama sio wewe Baba, ningekuwa wapi? Kama sio wewe ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Baba umejaa. Sema Yesu, uliangikwa msalabani ukafa kwa ajili yangu, leo ninakuabudu, leo ninakuabudu, ninainua mikono yangu nikisema wewe ndio wa pekee katika maisha yangu. Ulikufa msalabani kwa ajili yangu, uliteseka kwa ajili yangu, uliangikwa msalabani kwa ajili yangu. Asante Baba yangu, asante Bwana Yesu kwa kunipenda, kwa kunihurumia, kwa kunipa kibali, kwa kunipa ushindi, kwa kunipa neema. Ee Baba, ninahitaji nguvu yako itembee pamoja nami kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nifundishe, tembea na mimi, kaa na mimi, uwe mwalimu bora katika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uwe mwalimu bora katika mwaka huu, mwaka mpya 2026. Ninaomba kibali kiambatane na mimi, kitembee na mimi, kikae juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Baba yangu, ee Mungu wangu, ninaomba neema, ninaomba kibali kitembee juu yangu kuanzia leo. Kila giza ukaliondoe, kila majanga ukayaondoe, majanga kwenye taifa, majanga kwenye mkoa, majanga ya familia, Baba ukayaondoe, mateso ya familia, magonjwa ya familia, Baba ukayaondoe. Nipe afya njema, nipe kibali, nipe kushinda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pale nilipotamkiwa mabaya leo yakaondoke, natangaza kushinda kila hatua. Ee Bwana Yesu, imarisha hatua zangu, imarisha hatua zangu, imarisha kazi yangu, imarisha akili yangu, imarisha masomo ya watoto wangu, akili za watoto wangu, imarisha ndoa yangu. Mateso yoyote yaliyotabiriwa juu ya maisha yangu ninayaondoa, ninayakataa kwa jina la Yesu. Sema ninayakataa, maanisha, sema ninayakataa kila utabiri wa maneno ya kichawi, ya maneno ya giza yaliyotabiriwa juu ya maisha yangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Waliotamka kwamba sitafanikiwa, kwamba sitaendelea, kwamba sitazaa, kwamba sitakuwa salama, kwamba sitafanikiwa, ninafuta hiyo maneno, naondoa hiyo maneno kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninayaondoa, leo ninayaondoa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanitakase, damu ya Yesu.
Itakase hali ya hewa, itakase maisha yangu, itakase watoto wangu, itakase afya yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila udhaifu niliyowekewa, niliyoruhusiwa, udhaifu wa kurithi kwenye mwili wangu, ninauondoa, ninaukataa kwa jina la Yesu. Roho ya aibu ninaikataa, roho ya aibu ninaikataa, roho ya aibu ninaikataa, roho ya aibu, roho ya kuaibika, roho ya kuaibika ninaikataa, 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 roho ya aibu ninaikataa, mabaya ninakataa, ajali naikataa, mauti naikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti iliyosimama mbele yangu, iliyosimama kwenye kazi yangu, iliyosimama kwa watoto wangu, iliyosimama kwenye familia yangu, iliyosimama kwenye ndoa yangu, roho ya mauti ninaikataa, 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 ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya mauti, naikataa magonjwa, nayakataa mateso, nayakataa roho za kaburi, nazikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mipango ya wakuu wa giza tunaifuta, kila mipango ya wakuu wa giza ninaifuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mipango iliyopangwa kuharibu kazi yangu, kuharibu biashara yangu, kuharibu ndoa yangu, kuharibu familia yangu, kuharibu mazingira yangu, kuharibu watoto wangu, hiyo roho ya uharibifu ninaikataa, ninaikataa, naiondoa, naiondoa, naiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu. Sema damu ya Yesu inifunike kuanzia leo. Damu ya Yesu inifunike kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kila napoingia, damu ya Yesu ikanifunike, damu ya Yesu ikaniuishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Ushindi ukawe juu yako kwa jina la Yesu. Mungu akakupa ushindi kila hatua, kila utakapoingia ushindi ukaonekana. Nasema ushindi ukaonekana, nasema ushindi ukaonekane, ushindi ukaonekane, ushindi ukaonekane kwa jina. Sema